Peji safi, peji haiposti utumbo, peji inaposti content muda wote. Huyu hapa Sam Chaupole, kijana mdogo, hata miaka 30 hajafika. Mnamjua nyinyi?
Ndio.
Kapumzika Sam Chaupole. Kula maisha. Kula maisha. Mnataka kuokota?
Ndio.
Nauliza, mnataka kuokota? Mnataka kuokota?
Hujamkondesha ndugu yako.
Mnataka kuokota? Tulieni, ni maokoto. Vipi?
Eh?
Njoo nyumbani.
Ah, okay, asante sana.
Shika waya mwanangu. Shika waya, shika waya, shika. Shika waya, shika waya, yani shika waya, waya. Waya, waya, waya. Waya, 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 mic, waya, mic. Tena weka mic, weka mic.
Tukio kubwa kabisa kwa ajili ya challenge.
Ah, yeah. Ah, nimefikiria tu nimeona sasa hivi naona dance imechukua nafasi kubwa pia kwenye muziki wetu, sio Tanzania tu, duniani kote. Hata kina Burna Boy wanapotoa nyimbo zao, nyimbo yake imehit kwa sababu ya kitu alichofanya pia. Kwa hiyo nikawa na umuhimu mkubwa. Especially mimi nimezungukwa na dancers ambao kama Cappuccino unavyoona hapo kina Bata na nani, kwa tukashauriana tufanye kitu kwa ajili ya wao. Kwa hiyo tuka-arrange hiyo kitu na nashukuru kama wamepokea kwa mapokezi yamekuwa mazuri na wamefika vijana wengi na tufanikiwa kufanya challenge. Bahati mbaya au nzuri, mimi nilichelewa kidogo, nilipata emergency, lakini nafurahi kwamba Cappuccino alikuwepo akaniwakilisha na jambo likaenda vizuri.
Okay, lakini pia ulienda vipi kufanya kazi na Mr. Nice? Japo watu wanasema kule ndani Mr. Nice anasikika kwa uchache jamani, kwa nini mmewanyima vionjo?
Sana sana tumetumia vionjo vyake kwa sababu hiti Janja Sana ilianza kwenye nyimbo ya Mr. Nice. Kwa hiyo watoto huyu na King'asti pia zimetoka kwake. Kwa hiyo hiyo tu imetosha sana kusema kweli.
So ulikuwa una appreciate kile.
Yeah, nimeappreciate hiyo kitu ambacho Joto amekifanya na ilikuwa ni nyimbo nzuri, na mimi nilikuwa nikimfuatilia Mr. Nice toka nilikuwa mtoto mdogo na nilikuwa nampenda sana, nilikuwa napenda nyimbo zake. So haja yangu ilikuwa, yani ndoto yangu ilikuwa kufanya naye kitu.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu sasa hivi ipo nafasi ya kufanya kazi na mtu na ukawa umeshirikiana naye hata kama hamkuwa studio, unajua.
Okay.
Kwa hiyo kusema kweli hatukuingia studio, lakini nilitumia baadhi ya vionjo vyake yeye.
Vionjo vyake. Okay.
That's why nikaona bwana nimshirikishe ili vitu vyake vinaenda vizuri zaidi chini.
Okay. Umeanza kwa kuappreciate kile alichokifanya miaka ya nyuma. Vipi? Kuna mpango wote wa kuingia studio yeye aimbe na wewe uimbe kivyako, sio kuappreciate kufanya alichokifanya yeye?
Yeah, tayari tuko kwenye hii process na inaweza ikatokea pia hata kwa sababu inaweza ikawa ni kwake au kwangu.
Wote
Okay.
Lakini kusema kweli sasa hivi tumshukuru yeye na nyimbo yangu na sikivu na labda hata watu hawajua kama Mr.
Msenge mimi nakutoa watu.
Nice yupo kwenye nyimbo ya Kina Basti na challenge imekuwa kubwa na sasa hivi imetoka, uwepo wake mzee ndani pia ume make sense sana. Niseme tunashukuru.
Okay, lakini pia watu wanajiuliza, Marioo alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walitambulishwa kuperform Wasafi Festival pale Mwanza, lakini hakuna hata sehemu moja ambayo Wasafi Festival imepita tumemwona Marioo. Nini kimetokea mpaka kuperform?
Labda hujaniona mimi nilikuwepo, nimepiga show Mtwara.
Oh, yeah.
Baada ya hapo nikawa niko na ratiba nyingi. Unaona hizi ratiba zote ambazo nimezifanya kwenye hizi weekend zote nilikuwa tayari siko kwenye mpango. That's why sikuweza kuchukua tena show nyingine.
Okay.
Lakini kwa sababu hazijaisha, kuna baadhi ya sehemu pia nitakuwepo kwa sababu tushaongea pia na kwa hiyo ziko sehemu ambazo
Costa
Okay, lakini rumor has it kwamba kuna namna fulani Marioo wakati ameenda Mwanza aliwekwa kwenye okay, Mwanza ni siku na Mwanza ile ya kutambulisha ile, aliwekwa kwenye kikao kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unashauriwa na watu wa pembeni, hivyo vitu vinakudidimiza, unatakiwa uwe sawa na Biggie and stuff like that.
Mtwara. Mwanza.
Baada ya kupiga show ya Mtwara ikawa kama umejichimbia, ni kama kuna kaugomvi hapo katikati hapo. Haya maneno yana ukweli?
Mimi sijawahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote, sijawahi kuwa na ugomvi na mtu, sijawahi kuwa na shida na mtu.
anasema bana Maria kama
Yaani muziki kiujumla na hata bongo movie, kitu chochote sijawahi kuwa na shida na mtu yoyote.
Okay.
Yes. Mara nyingi sisi kama binadamu tunafanya vitu vidogo vidogo, lakini hatujawahi kutokea vitu mimi labda na watu hao.
Nisaidie kujibu hili swali. Mara ya mwisho umeongea na Harmonize ni lini na mlizungumza kuhusu nini?
Nimesahau kwa muda mrefu.
Na tumekutana leo, lakini hatukuongea tukaelewa vizuri.
Mbaya sijaikaa capture kwenye kamera.
Lakini sina shida na Harmonize wala mtu.
Okay. Baada ya kufanya interview yako ukamzungumzia Abby Chams na kusema kwamba hukupenda, alikuwa sio mtu mwenye shukrani na nini, na yeye akaja kufanya interview akasema alishangaa sana kwa nini wewe uliongea vile, while sio vitu vya kweli, ile ngoma sio kwamba yeye haku appreciate, alishangaa tu umempatia Alikiba and stuff like that. What's your take?
Na sitaki kuongelea hiyo. Sina issue nyingine.
Okay, sawa sawa.
Okay, let's go.
Mzee ulikuwa mtoni bwana. South kule hivi tuliona ulishare baadhi ya ile moments ambayo ulipitia wakati ulipokuwa kwenye ndege. Hem, tuambie zaidi ilikuwaje bwana na vipi vilitokea na ulikuwa unajisikiaje wakati huo?
Kusema kweli sikuwahi kukutana na situation kama ile, kwa hiyo yani niliogopa sana. Yani naweza kusema kama nilikata tamaa ya kuishi, kwa sababu nilikuwa na watu ambao pia msafiri sana, Aba na watu wengine pia, umeona. Kwa hiyo baada ya kutokea ile kitu nikawa naangalia wao na wenyewe wakawa wanaogopa. Bahati mbaya zaidi hata wale wahudumu pia walikuwa wanaogopa, nilikuwa naona nyuso zao. Kwa hiyo niliogopa sana na nilikata tamaa ya kuishi, nikawa naongea tu, nikawa nasema dai sio wanangu, tabia sana kina Jaiva kina Chino, unaelewa vizuri, wazazi wangu itakuwaje, unaelewa vizuri, umeona. Najaribu yani ilikuwa hivyo, situation ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wangu, sio mimi tu, watu wote, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Ndege imepaa tu kufika hewani kaanza kupiga kelele kubwa. Kwa hiyo baadaye tukaja kuambiwa kwamba kulikuwa kuna shida ya kuna aba sio kwenye mlango, sikuelewa ikae vizuri kwa upepo ulikuwa unaingia ndani. Lakini niliogopa sana na nilikata tamaa kuishi. Nikaona kabisa hapa tutakutana Adidas.
Sawa, share na sisi nikimuita mama mkwe nadhani sitakosea sana. Kajala anazungumzia. Niliona comment ya Jaiva akimuita meneja na vitu kama hivyo. Ningependa kujua Kajala anahusika na masuala ya
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Nitaenda kuupgrade kaka.
Jaiva na
Msenge ndio kaka.
mke wangu Kajala pia anakuja mziki wa Jaiva, unaelewa.
Basi niache kaka.
Kwa hiyo sometimes huwa anavaa Kajala. Ni manager ndio manager. Lakini mimi nafurahi kwa ambavyo ananipa support kubwa, sometimes sitarajii, lakini kiukweli hiyo love iko natural. Sio kama naelewa vizuri. Nafurahi na nafurahia uwepo wake katika maisha.
Okay, lakini pia watu wanasema huko mitandaoni kwamba kipindi ambacho mwanamke wako alikuwa na ex wake alikuwa ni mtu wa photoshoot na nini, lakini kipindi chako wewe umpeleke vacation, umfanyishe photoshoot, walisema mpaka akaenda photoshoot zile za Barbie, zile za pink. Ni kweli wewe upendi akiwa mtu wa mitandao sana, ma photoshoot kwa sana, wewe ndio umembadilisha kwa namna hiyo au imekuwa?
Bahati mbaya au nzuri, unajua mimi nilikuwa nilimpenda kwa sababu kuna vitu vingi vinaongelewa, lakini nilikuwa sijui kuhusu yeye. Kwa hiyo nikajaribu kuchunguza kuhusu yeye, pia nikagundua kwamba vitu vingi ambavyo yeye anasema navyo sio kweli, havipo. Kwa hiyo mimi nijaribu kutafuta namna nyingine ya yeye kuishi, kwa sababu naamini kwamba yeye pia anaumizwa sometimes kusingiziwa vitu au kupata comments mbaya na nini. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekuwa mtu muhimu katika maisha yake, so najaribu kumtengenezea mazingira ambayo hayatamuumiza, sio kama kwamba eti anapita gari pita hivi anaweza kusema pia mwenyewe kaamua kubadilisha maisha yake. Yaani yuko sawa kifupi, anaweza kawa yuko sawa kuliko hata zamani.
Okay, na mara ya kwanza Mwijaku alisema kwamba ni mjamzito, baadaye akaja kusema ujauzito umetoka na nini. Kuna plani zozote za kupata mtoto, ndoa,
Of course tunaweza tukawa na hiyo plan kwa sababu tayari sisi ni wachumba na tumekwisha.
wachumba?
Mimi naye ni mchumba wangu.
Umeshatoa mali
Mambo haya kuhusu, ngoja kwanza nitakwambia baadaye.
sasa, mchumba mpaka huo umetoa mali.
Okay, listen, ni mpenzi wangu, naelewa vizuri. Na kama ni mpenzi wangu, tukishakuwa wapenzi, kama tuna malengo lazima tufikirie kuhusu familia na watoto. Kwa hiyo hivyo tarajieni.
Okay, so hapo hapo kwa Tanzania, Paula ni na wewe ni dini mbili tofauti.
Yeah.
Ushazungumza kuhusu dini maybe, naye atamfuata mwenzake,
Tutaizungumza hiyo, imekaa kifamilia zaidi. Kwa sasa
Kubaliana pande mbili.
au unaweza ukamfuata bibi.
yote inaweza kutokea.
Okay, asante kwa muda wako Maria.